Samuel Kapinga ni msharika wa Ruanda. Washarika wa Ruanda tulivyofika asubuhi kanisani tumekuta watu tayari wameshajaa kanisani. Yaani kwaya mbalimbali ndo zimejaa kanisani. Sisi hatuna taarifa kwamba kuna ugeni leo, hatuna taarifa kabisa. Yaani nimeamua niondoke na bahasha yangu kwa sababu sioni, yani sielewi kinachoendelea hapa kanisani. Ni bora nirudi nayo nyumbani tu. Hii bahasha ikabaki nyumbani.
Unafikiri
Hapa saizi tunatumia nguvu tu. Maana yani hatuelewi. Tunakuja kanisani tunakuta maaskari. Kuna fujo hakuna. Labda pengine kuna mtu amefanya shida, hapana. Sasa tunabaki tu tunashangaa, sasa ni bora tukabaki nyumbani kuliko kuendelea kukaa kwa kinyonge. Unakuja kanisani huku ukigeuka askari huyu hapa. Ukigeuka kama vile tumekosea wakati tunakuja kumwabudu Mungu. Mchungaji ni wageni, hakuna mchungaji wetu hata mmoja kanisani. Na wainjilisti wetu wako nje, hawako kanisani. Kwa hiyo ni wageni wamekuja kusali kanisani kwetu. Yaani suluhu mimi ninavyoona, wao wanatumia ubabe. Lakini wangeamua kutafuta suluhisho ya hili lingeisha. Sasa kwa staili hii hapa, unafikiri msharika yote anaweza kasali hapa? Hawezi kusali kwa sababu anaogopa. Wangetafuta suluhisho. Sisi hatuna makosa. Kama viongozi wenyewe huko wamekosana, wao ndo wakae wasuluhishe. Lakini kama mmoja hutaki kusuluhisha, basi kama hutaki suluhu, basi mimi leo ningeona vema sana hao wageni waliofika wangemuita Mwambola, wangemuita Mwambulo, wangesema baba, twende leo tumekuja hapa, tumekuja kusali, tukasali wote kanisani. Na sisi angetuteka wengi, yani washarika wangejaa mpaka huku barabarani. Lakini kwa sababu tunaona watumishi wetu wananyanyasika, hatuwezi kuingia kanisani.
Kwa jina naitwa Isaya Mwandombo. Nimefika eneo hili, nimekuta mazingira ambayo sikuyazoea. Kwanza naingia, nafika getini, nakutana na defender wakiwepo na polisi. Nilipokutana na wenzangu nikakuta kwamba kila mmoja anasema amani hatuna, na mimi nikasema basi labda kuna eneo, kuna tukio ambalo limefanyika hapa labda la ajabu. Lakini kuulizia ni kwamba kunakuwa na mabadiliko ya uchungaji, kwa sababu sisi mchungaji tulionaye hapa tunamwamini kwamba anaye Mungu, na kwa kuwa tumeshuhudia baraka nyingi kupitia yeye, tunaamini kwamba ni mchungaji ambaye anatakiwa kuheshimiwa. Lakini taharuki ambazo zilizokuwepo hapa hazikutufurahisha, kwa sababu ugomvi wa maaskofu wachungaji, sisi Wakristo haituhusu. Kwa tunafika mahali tunakosa utulivu, kwa sababu tayari mioyo yetu inakuwa haina amani. Na Biblia ukisoma katika Zaburi ya Waebrania 12 ule mstari wa 14 na 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na mjiangalie kutokea na shina la uchungu lisije likaambukiza watu wengine. Kwa tunapokuwa na amani ndani ya usharika, tunajisikia hata furaha namna ya kusogea mbele za Mungu.
Tumekuja asubuhi kuja kuabudu, tunashangaa tunakuta umati wa watu. Sisi hatuna taarifa na ugeni huu uliokuja hapa kanisani. Wageni wote washarika hapa Ruanda tuko nje, wenyeji wa usharika wa Ruanda tuko nje, wageni ndio wamejaa ndani. Wamezialika kwaya kutoka huko Tukuyu, wamealika kwaya kutoka huko mbalimbali huko, tunabaki kushangaa. Wachungaji wetu sisi hawapo. Hakuna mchungaji yoyote ambaye yuko hapa. Hakuna mchungaji Mwambola, hakuna mchungaji Mwamburo, wala askofu wetu Mwaikali. Hapana. Wao sisi tunawatambua kwa sababu sisi tumeshajitenga na wenyewe, tumeshajitenga na Konde. Tumeshakuwa tuko tofauti na wao. Na sisi hao ndio tunaowatambua. Laiti kama kungekuwa na wachungaji wetu pale, kuna Mwaikali au kuna Askofu Mwaikali au kuna Mwambola au Mwamburo, tungeingia ibadani kusali. Lakini vile tumeona hakuna wachungaji wetu, wamekuja na wachungaji wao, ndio maana tumekaa nje. Hatuwezi kuwa na imani ya kwenda kusali kuwasikiliza wale ambapo sisi tulishaambiwa kwamba ni waasi. Wametutukana, wametutenga, wanasema sisi ni waasi. Kwa hiyo ndio maana kwamba sisi tumeamua kujitenga nao, tumeamua kuwa pamoja nao, tumeamua kujitenga nao, sisi kuwa tofauti na wao.
Yeye ndiye azilete kutoka kanisa letu la Kiinjili Kiluteri Tanzania, Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Daktari Frederick Shoo. Tumekuwa na mawasiliano naye, anawasalimu sana na anawatia moyo na kuwaombea. Yeye pamoja na viongozi wengine wote ambao Wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kutusaidia dayosisi yetu iweze kusimama. Baba Askofu ameniomba nilete neno la shukrani kwenu nyote. Tangia suala hili la mgogoro ndani ya KKKT Dayosisi ya Konde lilipoanza, wengi wenu mlisimama. Mlisimama katika kuitetea kweli kama Martin Luther alivyokuwa amesimama. Mlisema sisi tunasimama. Mmesimama kwa njia mbalimbali, na si rahisi kuwataja wote katika mmoja mmoja, na wataja katika ujumla wenu wote. Anawashukuru tangia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba Rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati. Ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Paradise Mission, education is the pride of our nation.